Ulimwengu wa teknolojia unaendelea kukua kwa kasi sana. Hatimaye sasa Chat Gpt inaweza kupatikana kwenye WhatsApp. Okay, leo nataka kuonyesha njia rahisi ya kuweza kufanya jinsi gani ya kuweza kutumia akili bandia kwenye WhatsApp yako. Utaweza kuuliza swali lolote na utaweza kujibiwa kwa lugha yoyote ile ambayo utakayouliza, yani kama ni Kiingereza au Kiswahili. Okay, jina langu naitwa Bongotech255. Mfano kama hivi guys, nimeweza kutumia lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza, kuweza kuuliza maswali kwenye Chat Gpt kupitia WhatsApp na nimepata majibu yake. So jinsi gani ya kuweza kufanya ni rahisi sana. Unachotakiwa ni kuweza kulike, subscribe, kucomment na kushare ili uweze kujifunza nasi. So bila kupoteza muda, let's start. Okay, basi moja kwa moja utaweza kuchukua simu yako au kompyuta, utaweza kuingia kwenye browser kisha utaweza kuandika Shzoom. Okay, kama hivyo guys, nimeweza kuwekea link description, kwa hiyo utaweza kuigusa hiyo link. Baada ya kuweza kuingia, basi utaweza kubonyeza sehemu ya kustart, itaweza kupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp yako. Baada hapo basi utaweza kutumia hiyo Chat Gpt kuweza kuandika lugha yoyote unayotaka kwa kuweza kuuliza kitu chochote unachokitaka na kuweza kupatia majibu. Mfano kama hivyo guys, utaweza kuona hapo nimeweza kuandika kwa lugha mbalimbali tu, kwa Kiswahili pamoja na kwa Kiingereza ili kuweza kuona jinsi gani inavyofanya kazi. Okay, nimeweza kuandika Rais wa Tanzania anaitwa nani, basi utaweza kuniletea majibu kwa lugha ya Kiswahili ambayo nimeweza kuuliza. Pia unaweza kuuliza kwa Kiingereza, basi utaweza kupata majibu kwa lugha ya Kiingereza. Hiyo ndio inaitwa Chat Gpt ambayo utaweza kutumia kupitia WhatsApp yako. Utaweza kutumia kwa lugha yote ile unayoitaka kuweza kuuliza kitu chochote kile unachokitaka. Jina langu naitwa Bongotech255 kwa masuala mbalimbali ya teknolojia kwa lugha ya Kiswahili. Usisahau kuweza kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili uweze kujifunza nasi, kwa sababu teknolojia ni yetu sote. Asanteni na watakia siku njema. Usisahau kuweza kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Asanteni.